Mambo vipi mdau, karibu sana jamani. Sisi tunaendelea, mitambo sasa imeanza kuingia ingia kwa ajili ya lile jambo letu la WanawakeLive TV, TV ya wanawake hapa Tanzania. Yaani ninavyotamani TV tungeweza kuianzisha hata sasa hivi kuelekea 2025. Jana tumemsikia mwenyewe mama yetu Superwoman, mwanamke mwenzetu jana akavunja ukimya. Watu wanasema oh, sio agombei, sio afanyeje. Umemsikia kwenye siku ya demokrasia, siku ya kimataifa ya demokrasia, ambaye alikuwa anazungumza na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa Dar es Salaam. Amesema wanawake sasa hivi mnashangilia, tunashangilia kweli, tuna rais mwanamke, lakini hatujamweka pale, kawekwa na kudra za Mwenyezi Mungu, na huo ndio ukweli. Sasa je, tuko tayari kumweka mwanamke rais? Kumweka rais mwanamke, tuko tayari kwa hilo? Hiyo ndio changamoto ambayo jana Mheshimiwa Rais ametupatia kama wanawake wa Tanzania. Na mimi kama mdau mkubwa, mimi nasema tuko tayari. Why not? Kwa nini tusiwe tayari? Uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunazo. Kwa nini tusimweke rais mwanamke? Tunaweza. Kwa hiyo sasa jamani, Wanawake Live ndio hivyo. Kwanza tunasema tuna programu yetu ambayo tulianza mwaka jana ya wanawake na uongozi. Wakati huo tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na tulifanya na Foundation for Civil Society tukihamasisha jamii hususan wanawake kwamba sisi ni asilimia 51. Tunashindwaje kuwaweka wanawake kwenye nafasi mbalimbali? Kwa sababu tukiwaweka wanawake ndio wanasikia wanajua changamoto za wanawake wenzao. Na tukahamasisha wanawake waingie kwenye nafasi, wagombee, lakini wale wanaoenda kupiga kura wawachague wanawake. Kwanza wanawake wote wachague wanawake wenzao, lakini pia tunajua kuna wanaume wanatuamini na wanatupa nafasi. Kwa hiyo sasa programu yetu hiyo inaendelea, wanawake na uongozi. Tunasema hii ni zamu ya wanawake. Mama ameshasema kwamba tunatakiwa kumweka kwenye hiyo nafasi 2025. Lakini sio mama tu, wako wanawake wengi wanajitokeza kwenye nafasi mbalimbali. Wanawake tuna kila sababu sasa ya kuonyesha ule ujeshi wetu. Tunasemaga wanawake ni jeshi kubwa, na wanawake tukiamua jambo letu tunaweza. Sasa ni wakati wa kwenda kufanya jambo kubwa, kwanza la kuhakikisha tunamweka rais mwanamke, lakini na wasaidizi wake, wale wanawake ambao wana uwezo wanajitokeza. Kwanza wajitokeze, na kujitokeza jamani, muanze mapema, tusisubiri 2025. Ninachofahamu ni kwamba kuna chaguzi za vyama. Kwa hiyo kule kwenye vyama pia tuweze kwenda kugombea kule nafasi, tuwe wajumbe. Tukishakuwa wajumbe ndio tushike na nafasi zingine mbalimbali ndani ya vyama, na baadaye tunapokuja kwenye uchaguzi mkuu tunakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mimi kazi yangu kama unavyojua ni kuhamasisha na kuelimisha. Nitashirikiana na wadau mbalimbali tutoe elimu vizuri kabisa. Tunaposema rafiki wa mwanamke maana yake nini? Tunaposema ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi maana yake nini? Jana katika siku ya demokrasia, siku ya kimataifa ya demokrasia, hayo ndio maneno niliyoyaona makubwa sana yalikuwa yamepigiwa mstari kwamba ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi, lakini rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Mimi ni mhamasishaji, nitalifanyia kazi hilo, kutoa elimu. Yamkini hatuelewi, kwa sababu kuna mwingine ukisema rafiki wa mwanamke ni mwanamke, kusema ule ukweli ataona haya maneno mengine jamani, kama tunafarijiana. Sasa inabidi tuhamasishane na tuelimishane, tafsiri yake ni nini, ili wengine ambao tunaona yani hilo neno tunalisoma huku moyoni tunaona kama sio, kuna lina ukakasi, rafiki wa mwanamke ni mwanamke, na mwingine akasema mbona huyo mwanamke ndo anamchukulia mwanamke mwenzie bwana, yani inakuwaje ndo rafiki yake? Wengine tulishasikia sana kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa jana tumeambiwa rafiki wa mwanamke ni mwanamke na jirani wa mwanamke ni mwanaume. Hayo yote ni mambo ambayo mimi kupitia Wanawake Live tunakwenda kuwapa sauti, tunakwenda kuwapa nafasi Watuelimishe zaidi, watuhamasishe zaidi, ili tunapokuja kwenye nafasi hizo, tunapofika kwenye hizi chaguzi, ziwe za ndani ya vyama, ziwe za uchaguzi mkuu ambao tunatakiwa kwenda kumweka rais mwanamke, basi tuwe tuko vizuri. Kwa hiyo jamani, naomba tushirikiane, na hapa naomba niombe wale wanaonielewa tushirikiane kwenye hili jambo. Ni kazi kubwa sana. Jana mimi binafsi nimeipokea kama kazi ambayo jukumu ambalo Mheshimiwa Rais amenipa mimi kwa nafasi yangu. Ni wajibu wangu, ni jukumu langu, sitaki kusubiria mpaka niambiwe nenda kafanya jambo fulani, kwa sababu ninajitambua. Najua kabisa jana rais kitendo cha kusema kwamba wanawake hawajamweka pale, maana yake anataka hiyo 2025, na amesema hiyo ndo tukamweke rais mwanamke. Sasa mimi kama mwanamke ambaye nimekuwa kwenye harakati za vuguvugu la ukombozi wa mwanamke, nimekuwa kwenye ni mdau wa usawa wa kijinsia, nimekuwa kwenye kuhakikisha kwamba wanawake tunafika kwenye mafanikio, kwenye kilele cha mafanikio. Ni jukumu langu kabisa kabisa kuhakikisha natoa elimu kwa wanawake, nahamasisha wanawake na jamii kwa ujumla. Sasa hapa jamani, naomba niwaombe tu kiukweli kabisa, ninachohitaji ni sapoti yenu. Yaani wale ambao mnaelewa kwamba hizi harakati sio lele mama. Tutakwenda kuweka majukwaa, tutakwenda kuweka zile platform zetu, yani tunakwenda huko kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kutoa elimu kwa wanawake waweze kuelewa nini maana ya sasa hivi ni zamu ya wanawake, nini maana ya wanawake na uongozi, maana yake ni nini, na tunataka nini. Wao wenyewe wanawake katika kata zao, katika mitaa yao, wasikike wakisema wanataka nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais, wanataka nini kutoka kwa wanawake ambao wamewachagua katika nafasi mbalimbali. Wao hawa wanawake ambao wanatuchagua, tunaowaambia watuchague, waweke rais mwanamke pale na waweke viongozi mbalimbali, wabunge, madiwani na wao wanataka nini? Sasa mimi ni jukumu langu, na hilo jukumu ni kubwa sana ndugu zangu, kubwa kweli kweli. Naomba sapoti yenu, naomba tushirikiane kwa pamoja kwenda kuifanya hii kazi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba sasa hivi nime switch on kwa nguvu kabisa, kwa spidi kubwa mno, yani spidi ya Air Force One, unaikumbuka? Ya kwenda kutoa elimu kwa wanawake kwenye kuhakikisha ukombozi wa mwanamke sasa tunaufikia. Tunapokuwa na rais mwanamke tuwe tumemweka sisi wanawake wa Tanzania, na inawezekana kwa sababu sisi ni zaidi ya asilimia 51. Sasa rais alisema, na hivyo ndivyo ilivyo. Wanawake jamani, tumetumika sana kuwaweka wenzetu kwenye hiyo nafasi. Kwa nini sasa hivi tutumie nguvu kubwa sana kuwaambia wanawake ni wakati wa kumweka rais mwanamke pale juu? Why? Sijui kwa nini tutumie nguvu kubwa wakati kila kitu kiko wazi. Ni zamu ya wanawake. Sasa ni wakati ambao wanawake tunakwenda kuhakikisha zile changamoto zetu tunakwenda kuzitatua. Nitawapa sauti, mzungumze mnachotaka mfanyiwe na rais wetu, lakini na viongozi wote wanawake tunaoweka pale, watuchatulie changamoto zetu. Mambo haya tunatelekezwa na jambo linaonekana kama la kawaida, jamani, mimi bado sijalielewa, lakini najua tuna changamoto nyingine nyingi sana ambazo tunataka kupitia huu uongozi ambao ni wa wanawake, kuanzia rais na viongozi wengine wengi tu. Hebu tukafanye jambo kwa wanawake wenzetu. Lakini mimi kwa uzoefu wangu natoa maoni yangu kwa sababu mambo makubwa ambayo nakutana nayo kila siku ni swala la wanawake kutelekezwa wanapokwenda kwenye baadhi ya vyombo, hawapati msaada vile ambavyo wanatamani. Sasa zile sheria zikawekewe nguvu zaidi, zile. Yani mtu akienda dawati anajua kabisa sirudi salama, lazima aende akatumikia hata kifungo cha miezi 6 au mwaka, kwa sababu tu katelekeza familia. Tukifika hapo tutasema kweli sasa tuko vizuri, lakini na imani tutafika. Kwa hiyo sisi kama wanawake tutaendelea kutoa maoni yetu, lakini tuna kazi kubwa mbele yetu ambayo pia iko ndani ya uwezo wetu.
Ambayo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo jamani, siku ya demokrasia jana ilikuwa ni nzuri sana, ilifana, tulienjoy, tulifurahi, tulicheza, tulisherekea siku ya demokrasia kwamba angalau nchi yetu inazingatia katiba, ina demokrasia, ndio maana mama akawa rais. Kwa sababu isingekuwa ina demokrasia, mambo yangepinduliwa pinduliwa, alafu wangeendelea kuwa marais wao, lakini walifuata demokrasia, ndio maana tuna rais mwanamke. Kwa hiyo siku ya demokrasia jana ya kimataifa kwetu sisi wanawake tulikuwa tunasherekea, tulikuwa tunafurahia kwamba nchi yetu ina demokrasia, ndio maana tuna rais mwanamke. Lakini kwa kutumia demokrasia hiyo hiyo, kila mtu kuna demokrasia binafsi, kuna demokrasia ya nchi ambayo tunaiona katika nchi yetu ipo kwa kiwango kikubwa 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 kabisa. Na basi tunaenda kutumia hiyo demokrasia kuhakikisha kwamba wanawake tunaenda kumweka rais 2025. Tunakwenda na yani 2025 tunaenda na Mama Samia. Hilo ndio ambalo jana mimi na uhakika kila mwanamke alisema imeisha hiyo. Basi jamani, kazi iendelee. Mimi ninachoomba ni support yenu. Yaani naanza kufanya fundraising kwa ajili ya kumsaidia mama. Kama huna sasa, hapa naomba niseme na wale ambao wanakuaga na maneno ya shombo ambayo haujalazimishwa, hili ni la hiari. Support ya kufanya, yani ushirika nayoomba, ushirikiano huu naoomba au support hii nayoomba ni kwa wale wenye nacho, wale ambao wana, yani kama hauna, naomba tu ukae kwa kutulia. Usianze una hela sijui una hiki, wewe unalalamika. Kuna watu wanazo, yani kuna watu tunaopenda. Sawa, mimi kama mimi nimejitoa kabisa kwamba naenda kumpigania mama. Yaani naenda kumpigania mama kwa maana ya kwamba nataka kuona wanawake tunamweka rais ili tuweze kweli kushangilia kwa haki kwamba tumemweka wenyewe, sio vitu vimeletwa na Mungu alafu tunajifanya maana jamani kuna vitu vingine. Haya, sasa nachotaka kusema hapa ni kwamba naomba sapoti kwa wale ambao wanaelewa na maanisha nini, kwamba wanajua hii kazi ni kubwa, hii kazi inahitaji gharama, hii kazi sio ndogo ya kwenda kufanya uhamasishaji. Nimejitolea kufanya na ningalikuwa na uwezo pia wa kufacilitate, wala sisingehangaika, ningejifanyia. Lakini najua mimi nina nguvu, nina uwezo, nina maarifa ya namna ya kufanya, kuandaa. Kama ulivyoona tunaandaa programs mbalimbali kwenye ngazi za kata huko na nini, lakini kuna vingine vinahitaji facilitation, na sio lazima cash. Pia tunahitaji, kwa mfano tunakuja kwenye kata yako, tunataka kufanya semina na kina mama, una ukumbi, una mziki, unatuwezesha. Yani ndo support inayohitaji, sio lazima iwe cash. Kwa hiyo nahitaji sana support kwa wale ambao kwanza wana support awamu ya sita, wanamsupport mama, wanasupport harakati za wanawake, wanaamini katika wanawake, ndio naoomba support ya. Kwa hiyo sio wote. Najua kuna watu ambao wataelewa na maanisha nini na wako tayari twende pamoja. Wewe ambaye huna, naomba tu ukae kwa kutulia, na sihitaji yani please, yani tulia tu ya. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo sawa ya. Karibuni na kazi iendelee.